Ikiwa ni siku ya wanawake duniani tarehe 7 mwezi wa 3 2025, viwanja ni Mama Mngoni pub, lakini tuko Mama Mngoni Day siku ya leo tunaendelea kuenjoy. Ha, mambo vipi?
Poa, mzima.
Fresh.
Fresh.
Majina yako?
Naitwa Neema Samuel Fungo.
Neema Samuel.
Ndio.
Unamtazama Mama Mngoni kama nani? Rafiki, mama mkubwa, bibi, ndugu, jamaa?
Ni mama yangu kabisa.
Kabisa. Wewe mtoto wangapi kwa Mama Mngoni?
Watano.
Hongera.
Asante.
Umepata mama zaidi ya mama mara mama.
Zaidi ya mama, zaidi ya rafiki.
Umejisikiaje wewe kupata mama ambaye of course amefanya vitu tofauti sana?
Nimejisikia vizuri kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Amenifundisha vitu vingi, ni zaidi ya mama, ni zaidi ya rafiki.
Wanawake wengi wanaamini wakiwa na wanaume kwenye ndoa zao ndo wanapata wasaa wa kufanya mambo makubwa kama haya, lakini Mama Mngoni amefanya yuko peke yake tu. Unapata picha gani wewe kama mwanamke?
Mimi napata picha kwamba hata sisi wanawake pia tunaweza katika familia. Kwa hiyo mtu kuondoka kukuacha, hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea mbele na kuendeleza kile ambacho alikiacha bila uoga wowote.
Upande wako wewe kwenye uandaaji mama amekushirikisha sana wapi ambapo unaamini mdomo wako, maoni yako, mawazo yako yamechangia kufikisha hatua hii eneo hili hapa?
Kwenye upande wa chakula sana mimi ndo
Ameshiriki sana, hongera.
Asante.
Ujumbe wako wanawake wote sasa.
Mimi ujumbe wangu kwa wanawake wote ni kwamba wasikate tamaa, wanatakiwa kupambana, especially kwa single, watu hao wanaojiita single mother wanatakiwa kupambana. Mtu kuondoka labda asiwapandikize watoto chuki. Kwa mfano mimi mama yangu kila siku anakuwa ananiambia kwamba baba yangu ni mzuri, hajawahi kuniambia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo kama mtoto anatakiwa kama yeye chuki ajenge yeye kama yeye, mzazi asiwe chachu ya mtoto wake kuwa na chuki kwa baba.
Asante, ujumbe mzuri sana. Hongera.
Asante.
Asante, kwa heri baadaye. Bwana, nilikuwa naye mtoto wa mwisho wa Mngoni, ametoa bonge la ujumbe. Wanandoa, mnapokosana, mnapogombana, msipandikize chuki kwa watoto. Mligombana nyewe kama wazazi, mbaki nyewe kama wazazi, lakini watoto wabaki kuheshimu wazazi wa pande zote mbili. Huo ni ujumbe kutoka kwa mtoto wa mwisho wa Mama Mngoni Mziwanda. Endelea kwa nasi, hii ni Asili Yetu TV. Nipo na mwanamama kwenye shughuli ya wakina mama. Lazima tuwape kipaumbele kuona kwamba nafasi yao wao wenyewe kwanza wameitengeneza vipi kabla sisi kama wanaume kuwapa support. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Majina yako?
Naitwa Gloria Mbuligwe.
Hongera, lakini pia karibu.
Asante.
Umejisikiaje wewe kuwa katika eneo hili siku ya leo?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Unajua kwa sisi wanawake, mwanamke mwenzetu akiweza, akifanikiwa hatua moja kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ni jambo zuri sana. Na wanawake wengine ambapo wapo nyumbani wajifunze kusema kuna vitu vizuri kama hivi, vitu vidogo vidogo usikisahau. Ambacho unachokifanya leo, sema mimi nipike vitumbua sio nini nini, ukisahau kumbe ndio hicho kinachofanyaje kinakutoa. Kwa kweli mimi nampa pongezi sana, na najua kupitia hii shughuli wanawake wengi sana yaani ambao hata wale ambao wa kusubiria kodi za mezani watafunguka kupitia hii shughuli. Watafanya kazi.
Wanawake wengi wamekuwa wakiegemea kwa wanaume kwamba wanategemea nguvu ya wanaume ndio iwafanyishe mambo makubwa kama haya na kufika kwenye hatua.
Hicho mimi ndo ninachokikataa sana. Naona mtegemeaje mwanaume? Yaani mwanaume kuna kesho na kesho kutwa mwanaume akianza kuumwa inakuwaje? Watoto wanakuangalia wewe. Mimi nampa big up sana Mama Mngoni, na napenda wanawake wenzangu. Hata kesho na kesho kutwa nikute na mimi nikimwona mwanamke anapambana kwanza, mimi imagine waga napenda sana.
Asante.
Umeona eh?
Wewe ni mwenyeji wa Njombe hapa?
Mimi ni mwenyeji wa Njombe, nimezaliwa hapa.
Umezaliwa hapa hapa? Mliko mnafeli wapi mpaka mmekuja kuzinduliwa na Mama Mngoni?
Mimi hatujafeli, ila Mama Mngoni kwa sababu ameanzilisha tutaonekana. Kwa sababu na sisi wenyewe ni wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo tutaonekana. Tulikuwa tunajua haya mambo yanachukuliwa kwa watu wakubwa tu. Kumbe hata sisi wadogo tunaweza.
Mnaweza. Ujumbe wako sasa kwa wanawake wote ikiwa ni wiki ya wanawake duniani.
Mimi ujumbe wangu kwa wanawake, nataka wanawake tupige kazi, tuache kulalamika. Yaani tuache kulalamika, sijui bwana kaniacha kanitelekeza na watoto si, yaani hiyo ni no, hakuna bwana kulalamika.
Asante sana.
Tupige kazi. Kidogo unachokipata hicho na Mwenyezi Mungu atatia mkono wake.
Asante, shukrani sana.
Asante.
Baadaye.